Nini katika kuleta maendeleo kupitia kamisheni hii ya AUC. Tuendelee na taarifa zetu mtazamaji. Hapa leo tunamwangazia ama tunaangazia wasifu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Je, unamfahamu Raila Amolo Odinga haswa safari yake ya kisiasa? Mara nyingi amejaribu kuwania urais kwa Kenya hapa kama mara tano hivi bila mafanikio yoyote, lakini kila mara akitumia chama tofauti cha kisiasa. Kwa miongo kadhaa sasa, jina lake limebaki kuwa sehemu kuu katika siasa ya Kenya. Sasa Raila Odinga anatazamia nafasi kubwa zaidi kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara la Afrika, nafasi ambayo inayoshikiliwa kwa sasa na Musa Faki Mahamat kutoka taifa la Chad. Je, safari yake ya kisiasa imewaandaa kwa jukumu hili jipya? Ripota Phoenix Oluoch anaangazia safari yake kwa muda mrefu katika ulingo wa siasa.
Kwa wafuasi wake anajulikana kwa majina mengi ikiwemo Tinga, Jakom, Agwambo, Rao na Baba. Alizaliwa tarehe 4 Januari mwaka 1945 na siasa za Kenya haziwezi kujadiliwa bila kutaja jina la Raila Amolo Odinga. Mapambano yake ya kupigania demokrasia nchini Kenya yanaandamana na safari yake ya kisiasa.
Haya, haya, wamama hoye!
Kwa mtu ambaye amekimezea mate kiti cha urais wa Kenya mara kadhaa bila kufanikiwa, sasa analenga kazi ya hadhi kubwa barani Afrika. Mwanasiasa mahiri na mhamasishaji shupavu, Raila anajivunia ufuasi wa kipekee kutoka kwa wafuasi wake nchini.
Tuesday, tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani.
Anatambulika kwa vitendawili vyake na mbwembe zake za soka ambazo si tu mvuto kwa halaiki, bali pia ni bingwa wa hotuba za kisiasa na mikataba ya kabla na baada ya uchaguzi.
Tendawili mchana mchana na usiku amekaa pale ananing'inia, anakula tu.
Aliwahi kuzuiliwa kwa miaka 6 bila kufikishwa mahakamani na ametengeneza historia kwa mchango wake katika kupigania mfumo wa kidemokrasia vya vyama vingi nchini Kenya. Akiwa amenusurika mateso ya gereza, madai ya njama ya mauaji, misako ya polisi na usaliti wa kisiasa, Raila ameshuhudia kila aina ya changamoto, lakini kila wakati amerejelea kuwa nguvu mpya. Hata kizazi kipya kinatambua kujitolea kwake kwa siasa za Kenya. Mwaka wa 1997, Raila alijaribu kwa mara ya kwanza kugombea urais wa Kenya kupitia chama cha National Development Party NDP, lakini akamaliza nafasi ya tatu. Baadaye alijiunga na chama tawala cha KANU na kuhudumu kama waziri wa nishati na katibu mkuu wa chama hicho, akichukua nafasi ya Joseph Kamotho aliyekuwa na ushawishi mkubwa wakati huo.
And ideas do move fast as their time comes. Hence this historic pact and consummation of merger today of our two parties.
Hata hivyo, uamuzi wa Rais Moi kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kama mrithi wake kuelekea uchaguzi wa mwaka 2002 ulimfanya Raila kuondoka KANU na kuunda chama cha Liberal Democratic Party LDP. Kadri uchaguzi ulivyokaribia, chama cha Raila kilijiunga na National Alliance of Kenya NAK kilichobuniwa na Mwai Kibaki, Charity Ngilu na Kijana Wamalwa, na hatimaye wakaunda National Rainbow Coalition NAK iliyoshinda uchaguzi wa mwaka 2002 na Kibaki kuwa rais.
Tuko tayari, tumeshauriana na tutakubaliana. Nataka nione.
Raila aliyemfanyia Kibaki kampeni kali chini ya usemi maarufu Kibaki tosha, licha ya kuwa mgonjwa baada ya ajali ya barabarani, alipewa wizara ya barabara. Hata hivyo, chama chake hakikupata mgao wa mamlaka kama walivyokuwa wamekubaliana kabla ya uchaguzi, hali iliyosababisha mgogoro wakati wa mchakato wa mabadiliko ya katiba huko Bomas. Baada ya kura ya maoni ya mwaka wa 2005, Raila na washirika wake waliopinga rasimu ya katiba walitimuliwa serikalini. Kampeni yao ya Orange Dhidi ya katiba hiyo ilizaa chama cha Orange Democratic Movement ambacho Raila alikitumia kugombea rais wa mwaka 2007 baada ya kushinda ndani ya kundi la Pentagon lililowajumuisha Musalia Mudavadi, William Ruto, Joseph Nyaga na Najib Balala. Hata hivyo, Kibaki alitangazwa mshindi wa uchaguzi huo kwa matokeo yenye utata, hali iliyosababisha ghasia za baada ya uchaguzi nchini ambapo mamia walipoteza maisha, mali kuharibiwa na maelfu kufurushwa makwao. Mazungumzo ya maridhiano yaliyoongozwa na marehemu Kofi Annan yalileta mwafaka wa kitaifa ambapo Kibaki alikubali kuunda serikali ya muungano na Raila akawa waziri mkuu wa Kenya wa kwanza.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling as the Prime Minister of the Republic of Kenya.
Hatamu ya Kibaki ilipokaribia kumalizika, Raila ambaye alikuwa mbunge wa Lang'ata kwa miaka 20 alijaribu mara ya tatu kugombea urais mwaka 2013 kupitia muungano wa Coalition for Reforms and Democracy CORD pamoja na Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Hata hivyo, wawili hao hawakufanikiwa kumshinda Uhuru Kenyatta na William Ruto wa muungano wa Jubilee.
Nothing would have pleased me more if I had lost fairly. As you know that I'm a sportsman.
Mwaka wa 2017 Raila alijaribu tena kwa mara ya nne kupitia muungano wa National Super Alliance NASA, lakini akaangushwa tena na Uhuru Kenyatta na William Ruto katika matokeo yaliyozua utata. Baada ya uchaguzi huo, Raila na Uhuru walikubaliana na kufanya salamu za heri katika kile kilichojulikana kama handshake, hatua iliyotuliza joto la kisiasa nchini. Wengi walidhani kwamba uungwaji mkono wa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta ungemwezesha Raila Odinga kushinda urais wa mwaka 2022, lakini jaribio lake la tano lilishindikana tena baada ya kupoteza, huku William Ruto na Rigathi Gachagua wa muungano wa Kenya Kwanza wakaibuka kidedea.
And we'll all clap together in 3, 2, 1. And that is the launch of the Raila Odinga for AUC chairmanship.
Sasa Raila anajitahidi kuachana siasa za humu nchini na kuwakilisha bara la Afrika katika nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Hatima yake itaamuliwa Jumamosi hii ambapo ataelewa iwapo atatua taji jingine kwenye historia yake ya kisiasa kwa kuchukua nafasi ya Moussa Faki wa Chad. Phoenix Oluoch, KTN.
Bila shaka hiyo ndio safari na wasifu wa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni mmoja wa wagombea katika nafasi ya uwenyekiti katika AUC nchini Ethiopia jijini Addis Ababa. Na kinyang'anyiro hicho, mtazamaji, kinatarajiwa kufanyika siku ya leo kati ya saa 8 hivi hadi saa 9, na baada ya hapo tutakuwa tunakuelezea pia kinachoendelea, maanake mahojiano yetu, vipindi vyetu.